Hello wapendwa, karibuni kwenye kipindi chetu ambapo tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata Victorian corset. Tumeshajifunza ndani ya group, tunakwenda kurudia tena kujifunza kwa wale ambao hawakuelewa. Kwa hiyo nimepima shingo ambayo ilikuwa na inchi 3 kwa 5 na nikapima bega ya inchi 8 na nikashusha inchi 8. Kwa hiyo nimetengeneza kwapa yangu kama ambavyo niko natengeneza hapo. Na baada ya hapo nitakwenda kupima kutoka begani kuja mstari wa kifuani kwenye 10.5, chini ya ziwa ni kwenye 13.5 na kwenye tumbo 17 na urefu mzima ni 23.5. Nitakwenda kunyosha mstari hizi sehemu ambazo nimeweka point. Mstari wa kifua, chini ya ziwa, mstari wa tumbo. Baada ya hapo nimepima dati ambayo ina inchi 4, kwa hiyo nitanyosha mstari sehemu ya dati katikati namna hii. Na baada ya hapo ziwa langu lina inchi 3. Ukipima kutoka kwenye kifua kuja chini ya ziwa ni inchi 3. Kwa nitapanda pia juu inchi 3 ambapo nitaongeza nusu inchi 1 itakuwa kwenye inchi 4. Pembeni nitapunguza inchi 1 namna hiyo, na huku pembeni nitapunguza robo 3. Kisha nitaunganisha huku pembeni pia nitatoa inchi 1 kabla ya kuunganisha. Nitanyosha mstari kwa dati yangu kila upande ina inchi 1 na nitanyosha mpaka chini ya urefu namna hiyo. Baadaye nitatengeneza kuja sehemu ya ziwa, kutengeneza ziwa langu kuboost kidogo, na baadaye nitakuja kwa juu pia nitapatengeneza ambapo nilitoa huku robo 3 na upande wa pili nilipunguza inchi 1. Okay, baada ya kwenda kutengeneza dati nitarudi tena sehemu hapa ya mstari sehemu ya kifua nitapanda kama inchi 1, ama unaweza ukaamua mwenyewe popote pale uweke duara yako. Mimi nitakuja kwenye mstari wangu wa kwapa nitatengeneza kishape cha namna hiyo. Wewe mwenyewe utakavyoamua utaweka unavyotaka. Na kwa sehemu ya kwapa pia nitakwenda kutengeneza kiduara cha namna hii. Namna hiyo. Baada ya hapo nitakwenda kutengeneza darts na nitakwenda kupima vipimo vyangu. Hapa kwenye darts kuna 7 na robo, kuna 0.75 sorry, kwa nitapima kifua na nitaongeza na nusu inchi ya kushonea, na hiyo ya darts pia nitaiongeza. Nitakuja chini ya ziwa ni 7, nitaongeza inchi 2 za darts na nitaongeza na nusu inchi ya kushonea maeneo haya. Nitakuja sehemu ya hips, sehemu ya tumbo ni inchi 7, inchi 2 za darts na nusu inchi ya kushonea pia nitakwenda kuiongeza. Na baada ya hapo nitakuja sehemu ya hips. Hips ni inchi 40, kwa hiyo ukigawa kwa 4 ni 10. Nitapima 10 inapoishia, nitaongeza inchi 2 za darts na nitaongeza na nusu inchi ya kushonea. Kisha nitaunganisha point kutoka kwenye kifua kuja chini ya ziwa kuja sehemu ya tumbo. Na baada ya hapo nitatengeneza hips yangu kwa kugeuza rula namna hiyo. Baada ya hapo wapendwa, nitakwenda kuingia hapa robo inchi ili kuweza sasa kusnatch, yani tumbo kiingie ndani zaidi. Nitatengeneza dasi ya robo inchi ambao kwa juu nitaunganisha kifua kinapoishia na kwa chini nitakuja mpaka maeneo hayo mnapoona nimeishia. Baadaye nitaangalia nusu ya hii sehemu, nusu yake iko maeneo haya. Nitanyosha mstari kutoka hapo kushuka chini, na baadaye sehemu ya tumbo pia nitakwenda kupima robo inchi kila upande. Nitatengeneza dati yangu tena maeneo haya ambapo kwa juu itaishia sehemu ya ziwa na kwa chini itaishia maeneo karibia sehemu ya hips. Baada ya hapo na huku pembeni pia nitakwenda kupunguza robo inchi. Hivi tunavyopunguza hivi ni kwa ajili ya kuingiza tumbo ndani, yani sehemu ya tumbo ibane sana, mtu una katumbo kadogo dogo hata kama tumbo ni kubwa. Baada ya hapo pia hapa katikati nitakwenda kuangalia hapa ni 3, kwa hiyo nusu yake ni 1.5. Nitakwenda kunyosha tena mpaka mwisho namna hii. Nitanyosha mpaka huku juu na huku nitasogeza mpaka juu mstari wangu namna hiyo. Baada ya hapa sasa hii sehemu tutaikata na hapa tutakata na hapa pia tutakata na hapa tutakata. Hata hapa pia ukipenda unaweza ukatengeneza dati ambayo pia utapunguza robo inchi kila upande, lakini mimi nitakwenda kupaacha kama palivyo hiyo sehemu. Baada ya hapo hips yangu ilipoishia nitanyosha mstari wangu mpaka juu ili nipate kutengeneza kipande changu cha nyuma. Na kipande changu cha nyuma nitaanza kwa kupima sehemu ya hips ambapo hips ni 40. Kwa hiyo nitaweka alama, nitaongeza inchi 1 ya dati na nusu inchi ya kushonea. Kwa hiyo hapa nipo na 11.5, nitaipima na huku juu 11.5. Inapoishia nitalinganisha mstari kutoka juu mpaka chini namna hiyo.
Endelea. Kwa tutanyosha pia mstari sehemu ya tumbo hapa. Baada ya hapo, kilichofanyika ni kwamba nimepima bega ambayo inaishia hapa, nikapima bega yetu inaishia hapa, kuweka tu alama kwa juu, nikatengeneza kwapa ya nyuma, nikapima kifua. Kwa hiyo nimepima kifua ni inchi 9, nikaongeza moja ya dati 10, nikaongeza na nusu inchi. Nikaja kwenye tumbo ambayo ni inchi 7, nikaongeza moja ya dati na nusu inchi ya kushonea. Hips inaeleweka. Kwa hiyo nitaunganisha kutoka kifuani kuja sehemu ya tumbo, kutoka kwenye tumbo kuja sehemu ya hips namna hii. Na baada ya hapo nimepima inchi 4 ya dati kutoka sehemu ya zipu. Baada ya hapo huku pembeni, kwa sababu nitafunga, nitakwenda kupunguza kama inchi 2.5 hapa, na huku chini nitapunguza inchi 1. Kwa hiyo nitaunganisha kutoka kwenye 2.5. Kwa hiyo hiyo sehemu nitakwenda kuikata. Lakini pia huku chini sitaki liwe refu refu namna hii. Kwa hiyo nitatengenezea kidesign fulani hivi kidogo dogo, kwa hapa kiduara fulani ambacho mimi naona kitanifaa. Oho, hii tunajifunza Victorian corset. Kuna sehemu hapa pia nataka niwaelekeze. Hii ni sehemu ya ziwa hapa. Kwa hiyo nataka niweke na basi dati ambayo nitapunguza inchi 1.5 hapa. Sawa? Baada ya kupunguza inchi 1.5 nitaunganisha kuja hii sehemu. Kwa hiyo hata hii sehemu pia nitakwenda kuikata. Sawa?
Kwa hiyo huku chini patapanda inchi 1.5. Kwa hiyo badala ya kupunguza inchi 3 nitapima inchi 4.5, inchi 1.5 ni ile ya dati. Na kwenye hapa inchi 4.5 nitakwenda kushape sasa sehemu yangu kwa chini kama ambavyo ninatengeneza hapa, na utatengeneza vile wewe uko unataka. Baada ya hapo nitarudi kipande cha nyuma. Huku nyuma sitaweka 4.5, nitaweka inchi 3 tu kwa sababu hakuna darts sehemu ya nyonyo. Kwa hiyo nitapima inchi 3 inapoishia, nitaweka alama. Kisha nitatengeneza kishape ambacho mimi niko nakitaka, na pia sitaki tena iwe ndefu sana kwa nyuma. Kwa hiyo nitapanda juu kidogo namna hii. Na baada ya hapa nitakwenda kukata.
Nitaviwekea namba ili visinichanganye. Kwa hiyo 1, 2, 3, 4, huku ni juu na huku ni pembeni. Huku juu pia nitakwenda kukitengenezea kaduara kadogo, nitakata.
Hapa tena ni sehemu tulisahau kuinamili. Naona kuna kipande ambacho nilisahau kukilebo, kwa hiyo hiki nitakiita A moja A na moja B ili hichi kiwe moja C, alafu namba zingine zinaendelea kama kawaida. Nitakata hapa katikati.
Kwa hiyo ni wewe, na hapa pia unaweza ukaamua kutoa kanusu nchi kanusu nchi, la mimi nitaacha hivi. Wakati wa kushona pia huku ukumbuke kuwa unapunguza. Huku pana huwa mara nyingi pana tabia ya kubaki wazi, unaona? Ndio maana mimi nimepunguza kama robo inchi na hapa kama robo inchi. Kuna tabia fulani hivi ukishona linabaki limeachama.
Basi huo ndo mwisho wa somo letu. Kama kuna swali lolote usisite kuuliza. Asanteni.